Mimba ikifikisha wiki 36, wajawazito wengi wanajua kwamba mimba yao imefika miezi 9. Na kweli katika mahesabu ya kawaida wiki 4 gawanya kwa 36 unapata miezi 9. Kwa hiyo mimba ikifikisha wiki 36, wengi wanakuwa na hofu, wanajua kwamba muda wao wa kuweza kujifungua umeshafikia. Kumbe si kweli. Kuna dalili ambazo unaweza kuzipata mimba yako inapofikisha au miezi 9 kamili katika mahesabu ya kawaida. Hebu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Kwa mahesabu ya kawaida inaonekana kwamba wiki 36 ni miezi 9. Kuna dalili ambazo unaweza kuzipata mimba yako inapofikisha wiki 36. Ni vyema uweze kujua dalili hizi. Dalili ya kwanza kabisa ambayo unaweza kupitia ni maumivu ya kubana kuachia, au kitaalamu tunaita Braxton Hicks contraction. Ni maumivu ambayo akina mama wanakuwa wanapata sehemu ya chini ya tumbo au chini ya tovu. Maumivu haya yanakuwa ni ya kubana na kuachia, na maumivu haya huwa yanatokea kipindi cha usiku, hususan pale unapoelekea asubuhi, labda saa 10 asubuhi, saa 11 unapotaka kuamka unapata maumivu ya kubana na kuachia. Maumivu yanaweza kawa yanakuja yanabana na kuachia, lakini hayana mpangilio. Yanaweza kawa yanakuja baada ya muda fulani yanaachia, yanakuja baada ya muda fulani yanaachia. Hali hii unapoipata tunasema kwamba ni Braxton Hicks contraction au maumivu ya kubana na kuachia kwa lugha ya Kiswahili. Au wakati mwingine wengine kama yanazidi kwa tunasema kwamba ni uchungu ambao si sahihi, au tunaita ni forced labor. Maana yake mwisho wa siku wakati mwingine mimba kama imekomaa huwa yanaweza kaendelea kawa na mpangilio maalum yakapelekea mama mjamzito akapata uchungu halisia. Na maumivu haya yanatokana na ongezeko la homoni ya oxytocin ambayo inaongezeka zaidi katika kipindi cha usiku, hususan mama anapoelekea kuamka asubuhi, mida ya usiku saa 9, saa 10, saa 11 asubuhi unapata maumivu haya. Kwa hiyo unapopata maumivu haya unahitaji tu kurelax, kuweza kupumzika na ujue kabisa kwamba ni kitu cha kawaida kabisa na haitaleta shida yoyote. Lakini yanapokuwa yanaongezeka, yanakuja mara kwa mara, yanakuja katika mpangilio maalum, unatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kupewa huduma stahiki kuondokana na shida ambazo zinaweza kuja kutokea. Maana yake mwisho wa siku inaweza kupelekea uchungu, na endapo kama mtoto hajakomaa unaweza kumpoteza mtoto wako kama utajifungua katika kipindi hicho. Dalili nyingine ambayo mama anaweza kaipata ni mtoto kushuka. Mtoto huwa anashuka mimba inapofikisha wiki 32 na kuendelea, au wiki 4, wiki 2 kabla ya kuweza kujifungua, mtoto huwa anashuka kama ametanguliza kichwa. Na anapokuwa ameshuka, mama huwa anahisi uzito mkubwa ambao unavuta kwenda chini. Sasa mtoto anapokuwa ameshuka, dalili nyingine ambayo mama anaweza kuipata ni kukojoa mara kwa mara. Unakuta mama anapata hamu ile ya kwenda kukojoa mara kwa mara, na akipima UTI anakuta hana UTI. Lakini pia wakati mwingine mama anaweza kupata choo kigumu au tunasema constipation, kwa sababu mtoto anaposhuka chini anaenda kubana baadhi ya utumbo na mwisho wa siku kupata choo kwa mama inakuwa ni changamoto. Mtoto anapokuwa ameshuka chini, wakati mwingine kuna baadhi ya mishipa ya damu huwa inakuwa imebanwa. Matokeo yake ni kwamba mama anaweza kukuta anavimba miguu. Inawezekana mwanzoni wakati na miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni, mwezi wa 7 wa 8 ulikuwa uvimbi miguu, lakini unapofika wiki 36 miguu inaanza kuvimba. Ukipima pressure ukakuta iko kawaida, ujue kabisa hiyo ni hali ya kawaida. Na kuna wengine miguu yao inajaa sana maji, au tunasema kwamba edema. Kwa hiyo miguu inapokuwa inavimba inajaa maji, hiyo ni hali ya kawaida kama umepima pressure iko vizuri na hauna shida nyingine ambazo ni za hatari. Kuna baadhi ya wao kwamba huwa wanapata unafuu kwa sababu mtoto anaposhuka chini au kitendo tunaita lightening, maana yake mtoto anaposhuka kwenda chini wanapata unafuu wa tumbo lao kuweza kubana. Kuna wengine wanapata shida ya kupumua, unashangaa anapumua kwa shida. Mtoto anaposhuka basi anaachia kifua, inakuwa rahisi kuweza kupumua. Kuna baadhi ya kina mama wanaweza kupata bawasiri au tunaita hemorrhoids. Na dalili nyingine ambayo unaweza kuipata ni kutokwa na maziwa kwenye chuchu. Kuna maziwa ya mwanzoni ambayo yanakuwa na rangi ya njano ambayo tunaita colostrum. Ni maziwa ambayo ya mwanzoni kabisa ambayo yana vinilishe muhimu kwa mtoto, unakuta kwenye maziwa yako yanatoka. Hali hii inaweza kaanza mwanzoni mwa ujauzito, inaweza kuwa ni miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni, au inaweza katokea wiki 36 na kuendelea. Lakini pia dalili nyingine ni ile hali ya mama kuhisi uchovu ambayo huwa anaendelea kuwa nayo. Kuna baadhi unaweza kukuta anapata dalili za kutapika mara kwa mara, kichefuchefu kinaongezeka, anatapika mara kwa mara. Hiyo ni hali ya kawaida kabisa kwa wiki 36. Wakati huo kumbuka kwamba tumboni mtoto anaendelea kuwa vizuri, anaweza kawa amegeuka. Asilimia kubwa, asilimia 90 mpaka 99 watoto wengi katika kipindi hicho wanakuwa wamegeuka na huwa hawazunguki tena kuweza kurudi katika labda mkao wa kukaa. Kama alishatanguliza kichwa basi anakuwa ametanguliza kichwa. Dalili nyingine mama anayepata ni maumivu ya kiuno. Mara nyingi unajua kwamba kuna homoni zinaongezeka, kwa mfano homoni ya relaxin ambayo inalegeza kiuno kwa ajili ya kuandaa mtoto kuweza kujifungua. Kumbuka wiki moja au wiki mbili au tatu au nne zijazo unaweza kujifungua toka wiki ya 36, kwa sababu nasema muda kamili wa kuweza kujifungua ni wiki 37 mpaka wiki 42. Hapo katikati unaweza kujifungua wiki 38, wiki 39, 40, 41 au 42. Ukizidisha 42 utakuwa kwenda hospitali kuweza kufanya uchunguzi. Tunasema kwamba mtoto anakuwa anakuwa vizuri na anaendelea kuwa, na mtoto katika kipindi hichi anakuwa anaona fuvu yake anakuwa ni yako soft kwa ajili ya kujiandaa kuweza kutoka, hususan kichwani. Ubongo unakuwa unaendelea kukua kwa sababu unakuwa bado hujamalizikia kuweza kukua, na baadhi ya viungo vinakuwa vinaendelea kukua katika kipindi hicho cha wiki 36. Kumbuka kwamba mapafu yanakuwa yanaendelea kukomaa. Wakati mwingine kuna baadhi ya kina mama wanajifungua wiki ya 36 endapo kama alikuwa na pressure katika kipindi chake cha ujauzito au kifafa cha mimba, anaweza kujifungua na mtoto wake akapona vizuri kabisa bila changamoto yoyote. Lakini tukumbuke kwamba wiki ya 36 mapafu yanakuwa bado yanaendelea kukomaa vizuri kwa ajili ya kumwandaa mtoto kuweza kujifungua. Lakini kufikia wiki 38 mtoto ndo anakuwa amekomaa vizuri kabisa. Kama nilivyosema kwamba ikifika wiki ya 37 ndio kipindi ambacho unatakiwa kuweza kujifungua. Lakini chini ya wiki 37 unakuwa mtoto mapafu yake hayajakomaa, lakini pia mtoto anakuwa hajakomaa kuweza kujiandaa kuweza kutoka katika ulimwengu ambao tunauishi sisi. Lakini pia kuna baadhi ya kina mama wao huwa hawajisikii kufanya tendo la ndoa. Unaweza kukuta mama alikuwa anafanya tendo la ndoa miezi mitatu ya katikati, lakini miezi mitatu ya mwishoni, hususan hii mimba ikifikisha wiki ya 36, mama hawezi kwenda kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia kuna baadhi ya kina mama wanakuwa wanatoka na maji maji mpaka anajihisi kwamba yeye ni uchungu. Anapata ya maumivu ambayo yanakuja yanabana na kuachia, wakati mwingine anatulia, ndio maana tunaita uchungu ambao si sahihi. Lakini anatoka na ute ambao ni mwepesi, kama ute ambao ni mlaini unavutika kama wayai. Wakati mwingine unaweza kupata ute ambao umejichanganya kabisa na damu, ukajiuliza umetokana na nini, ukaenda kufanya vipimo, hakuna sababu ambayo imejitokeza. Lakini pia ujue kwamba ute huu unapokuwa unatoka ni hali ya kawaida kabisa ambayo tunaita leukorrhea gravidarum. Unaweza kuwa unatoka na haina shida. Kwa hiyo jua kabisa kwamba wiki mbili au wiki moja mbele unaweza kujifungua. Kumbuka dalili za uchungu huwa maumivu ya kubana kwa chia yanakwenda kwa mpangilio, yanaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda. Uchungu ambao si sahihi, maumivu huwa yanakuja yanabana kwa chia, wakati mwingine yanatulia, au ukitumia dawa ya maumivu, maumivu haya yanapotea. Wakati uchungu ukitumia dawa ya maumivu, uchungu huwa haupungui na maumivu huwa yanaendelea. Kwa hiyo unatakiwa kukumbuka hicho kitu katika kipindi chako chote cha maisha yako. Kuna dalili nyingi ambazo unaweza kuzipata, ikiwemo uchovu, maumivu ya kiuno ya hapa na pale, kuchoka sana. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kama hayo kwamba ikifika wiki 36 unataka kujifungua au la. Hapana. Ikifika wiki ya 36 kuna dalili ambazo unazipata ambazo zinauandaa mwili wako lakini pia na mtoto kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaweza kujifungua au anaweza katoka mimba inapofikisha wiki 37, 38, 39, 40, 41, 42. Hususan kwa mama ambaye mimba yako ni ya kwanza au uliwahi pata mimba umekaa miaka 5 au 7 ndio unakuja kupata mimba nyingine ya pili, unakuwa umejisahau dalili zipi ambazo unaweza kupitia. Dalili nyingine ambayo mama anaweza kaipata ni round ligament pain, ni maumivu ambayo mama mjamzito unapata. Mara nyingi yanaweza kaanza miezi mitatu ya katikati, mimba inaweza kuwa miezi 5, miezi 6, au wakati mwingine yanaweza kaja kutokea miezi mitatu ya mwishoni kwa baadhi ya wajawazito. Na maumivu haya huwa yana mtindo, kuuma kwake ni kama kitu kinakata au kama kitu kinachoma. Maumivu haya huwa endapo mama mjamzito amefanya kitu cha ghafla, kwa mfano mama amekohoa, kwa mfano mama amepiga chafya au amechekeshwa au alikuwa anainama au anainuka ghafla. Unapoinuka ghafla au umecheka au umekohoa au umefanya kitu chochote kile au umepumua kwa haraka, mwisho wa siku unapata maumivu haya, kwa sababu tunasema kwamba hii round ligament ni tishu ambayo inaunganisha kati ya sehemu ya juu ya mfuko wa uzazi au mji wa uzazi mpaka sehemu ya chini, na maumivu haya wakati mwingine yanaweza kasambaa mpaka kwenda kwenye sehemu ya chini kabisa ya uke ambayo tunasema kwenye nyonga. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba dalili zipi za uchungu ambao ni halisia. Una uchungu, mimba yako imefikisha wiki 37 au ni wiki 38 au ni wiki 39, 40 au 41. Una uchungu ambao ni halisia, ambao unasema wiki 40 ndiko ambako tarehe ya matarajio inagotea, na mara nyingi inakuwa ni miezi 10 kwa mahesabu ya kawaida. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa na hofu, lakini kumbuka kwamba tumesema kwamba miezi 9 ni kuanzia wiki ya 37. Kwa hesabu ya kawaida maana yake ni miezi 9 na wiki moja kwenda juu mpaka unapofikisha miezi 10 na wiki 2. Sasa dalili zipi ambazo za uchungu ambazo unaweza kuzihisi kwa jua kabisa hizi dalili ni za uchungu wa halisia kati ya wiki 37 mpaka wiki 42? Unaweza ukaclick suggestion hii hapa ukasikiliza video hiyo kuhusiana na dalili za uchungu halisia. Karibu sana, kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapa chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote.